Karibu sana. Leo ni siku nyingine, nafasi nyingine tena, tuko hapa. Tumekuwa na huu utaratibu, tunakutana hapa karibia kila siku. Tuko hapa kwa ajili ya Mungu kwa sababu tunakutana na watu ambao wanamjua Mungu, sasa hivi wanamtumikia, lakini nyuma yake kuna maisha ambayo waliyaishi yalikuwa pembeni na Mungu. Kwa hiyo leo tumepata bahati, tuko na mtumishi wa Mungu hapa ambaye anajua vitu vingi sana, ameona mambo mengi, amekutana na mambo mengi, amefanya mambo mengi kabla ya kumjua Yesu Kristo na kumpa maisha yake, lakini hata baada ya kumpa maisha yake, kwa sababu katika vitu ambavyo alikuwa anavifanya vilikuwa vina ushirikina ndani mkubwa, sio mdogo. Kwa hiyo alitoka kule akiwa anajua vitu vingi, kwa sababu sasa unajua ukitoka sehemu moja ambako umejua siri nyingi sana, unapotaka kuacha kuna vita kubwa sana ambavyo huwaga vinaibuka sana. Kwa hiyo amekutana na matukio mengi. Yeye mwenyewe yuko hapa, atatusimulia, atatuelezea vizuri, kwa sababu anatoka familia ya kiganga na yeye kuna mambo aliyashiriki. Kwa mambo ya majini, kuonana nayo, kukutana nayo, kufanya nayo kazi huku na huku, huku na huku, mpaka leo wakati wa kupishana sasa ile kutaka kuacha vile vitu, kwa sababu mambo mengi ambayo yalimtokea. Kwa mfano, yalisababisha meno yake akawa yametoka, kwa sababu alikutana na nyoka. Yule nyoka alitumwa kwa ajili ya kumdhuru, na kwenye tukio lile akawa ametoa meno yake mtumishi hapa. Kwa hiyo amekutana na mambo mengi. Hiyo ni vitu vidogo sana, vitu vingi anavyo. Kwa hiyo nikukaribishe sana, karibu tuende pamoja tumjue Mungu, kwa sababu yuko hapa sasa hivi anamjua Mungu vizuri, kwa atamuelezea, ataeleza na maisha ya nyuma yalikuwaje. Kwa hiyo nikukaribishe sana mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Za uzima kwema, karibu sana.
Ni njema kabisa, ni kwema kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii tena ambayo ametujalia yeye.
Amen, amen, amen.
Amina, amina.
Karibu sana.
Asante sana.
Kwa majina unafahamika nani?
Kwa majina yangu mimi hapo mwanzo nilikuwa naitwa Hassan Yusufu,
Okay.
Juma Abdalla Ismaili Mwenda Pole.
Okay.
Hayo ndio majina yangu nilikuwa najulikana kipindi kile.
Okay. Ndio.
Naona. Kwa hiyo nitaelezea maisha ya aina mbili.
Sawa.
Kabla sijamjua Mungu, maisha niliyokuwa ninaishi, na baada ya kumjua Mungu sasa ndo nikawa nimeitwa jina hili linaitwa Ezekiel Yusufu.
Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa najulikana Pastor Ezekiel Yusufu.
Okay, sawa. Sawa.
Ndiyo, ndiyo.
Sawa. Na mwenyeji wa wapi?
Mimi mwenyeji ni Bukoli, sehemu moja panaitwa Bukoli, Geita, ndio nimezaliwa pale.
Okay.
Nimezaliwa katika ukoo wa Kiislamu.
Okay.
Baba zangu wote ni Waislamu, mama zangu wote walikuwa ni Waislamu.
Okay.
Kwa hiyo ukoo wetu wote ulikuwa ni wa Kiislamu.
Sawa.
Na sio tu Kiislamu ili mradi, hapana, ni watu ambao walikuwa wameshasoma na wamesoma Qur'ani, wamesoma mambo mengi kwa ajili ya Uislamu.
Ndio. Ndio. Okay. Sawa. Na chochote huwa kina mwanzo.
Ndiyo, ndiyo.
Tulikuwa tunaongea pembeni, uliniambia sehemu kubwa ya baba, babu, bibi walikuwa wana asili ya uganga wa majini pamoja na usomaji dua wa viwango fulani vya juu sana, na baadaye wewe ndio ukaanza kama kuingizwa fulani huko.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Sasa wewe ulianzaje? Unajua ukiwa kijana mtoto pale nyumbani utaanza kukua, utafanya hiki, utafanya hiki, wakati mzee akikuona umekua ndo ataanza kukushirikisha vitu fulani.
Sawa sawa.
Wewe ulianzaje?
Mimi kuingia kwenye mambo hayo ya uganga, unajua tumekuwa kwenye misingi ya Kiislamu, unasoma madrasa bado tungali watoto wadogo sana.
Ndio. Ndio.
Na hata ilipofikia hatua ya kwenda shule ya msingi, bado tulikuwa tunaenda shule, unarudi, unaenda madrasa jioni, mpaka baada ya ibada ile ya isha ile ya saa 2, unapomaliza kusali ndio unarudi na mzee nyumbani.
Jioni hiyo. Ndio. Okay.
Unaona, ukitoka pale mmemaliza kula, mnaomba dua, mnalala.
Ndio. Okay.
Maana kulikuwa kuna dua ambazo tayari tunafundishwa za kulala. Zote hizo tulikuwa tuna, kwa sababu kulingana na misingi jinsi ilivyokuwa.
Okay, sawa.
Sasa upande wa baba,
Ndio.
yeye kipindi niko mdogo hakutaka kunishirikisha mambo mengi,
Okay.
hakutaka kabisa. Lakini upande wa babu kizaa mama, yeye alikuwa ni mganga.
Okay.
Kwa sababu chimbuko la baba yeye, la babu ametoka Sumbawanga.
Okay.
Ni mzaliwa wa Sumbawanga kule. Na amekaa kule miaka mingi. Kuna watoto ambao amewazalia kule.
Ndio.
Lakini bado akatoka Sumbawanga akaja Tabora.
Okay.
Amekaa pale Tabora tena akaoa mke mwingine akazaa watoto.
Ndio.
Miaka ya nyuma akatoka tena pale akaja sasa sehemu moja hapo panaitwa Bukoli.
Ndio.
Ndio akakutana na bibi sasa ambaye ndiyo mama yake na bibi yake, mama yake na mama yangu sasa.
Okay, sawa.
Wakaoana, wakaanza maisha.
Ndio. Ndio.
Lakini hiyo yote mizunguko, yule babu alikuwa ana mfumo huo wa uganga.
Anao.
Anao sasa ule uganga, kwa sababu alikuwa na uganga aina nyingi.
Okay.
Uganga wa mizimu ya Kifipa huko, uganga wa Kinyamwezi alikuwa nao.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo kulikuwa kuna aina nyingi za uganga kama sita hivi.
Okay.
Na bado alikuwa amedeep sana kwenye masuala ya uganga wa majini.
Ah, sawa.
Na yeye bado alikuwa ni mtoaji wa majini. Kwa hiyo hata watu walikuwa wakija pale nyumbani, nilipokuwa nikitoka nyumbani kwenda kwa babu, nakuta watu wamepanga foleni. Unaona? Kuna mwingine yumo ndani anatolewa majini.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo kulikuwa kuna mfumo, babu anatoa majini, halafu yale majini hayaendi. Yanakaa pale pale kwa babu.
Anayabakiza pale.
Anabakiza pale. Yule mtu anaenda hivyo peke yake. Kuja mwingine anakuja mwingine. Sasa mfumo huo uliendelea na mimi nikaanza kama vile ninaupendelea.
Ah, okay.
Unaona?
Ndio.
Sasa alivyoona babu naanza kuupendelea, akawa ananishirikisha kwenye mambo yake.
Ndio.
Shirikisha, akitaka tu kumuita mtu kumvalisha ile, kuna nguo fulani alikuwa anakaa, anavishwa kwa juu, miguu mpaka kichwa.
Ndio.
Kulikuwa kuna kitezo, anaweka mle chini, anaweka ubani, anasoma dua yule babu.
Okay.
Akimaliza kusoma dua, lile jini linaanza kulipuka, linalipuka, linacheza, linacheza, baadaye linaanza kutoa taarifa. Kama limetumwa, linaanza kusema tumetumwa kuja kumuua, tunataka hiki na hiki, tulimpenda kwa hiki na hiki, yote yanaanza kueleza. Unaona? Kama limetumwa kuua, kwa hiyo babu alikuwa anatoa amri yatoke.
Okay.
Unaona? Kuna mengine alikuwa anatoa kabisa kwamba sisi kutoka mpaka mtufanyie sherehe.
Ah, okay.
Unaona?
Maagizo, yatoe maagizo.
Ehe, yanatoa maagizo menyewe. Unaona? Mtufanyie sherehe.
Ndio.
Sasa wakati wanafanya sherehe, kuna vitu fulani vilikuwa vinaitwa maji ya Zamzam yalikuwa pale.
Ah, maji ya Zamzam.
Ehe, yanachanganywa pale maji ya Zamzam. Yote hayo. Kulikuwa kuna udi wa Maka, kwa sababu ni tofauti na udi wa kawaida.
Okay.
Kuna udi special wa Maka.
Okay.
Alafu kuna ubani special wa Maka. Unaona? Kwa hiyo vikichanganywa pale na mbuzi ilikuwa inachinjwa. Wakati mbuzi inachinjwa pale, kuna damu ilikuwa inakatwa pembezoni mwa sikio la mbuzi.
Ndio.
Ikikatwa halafu ndio inamiminwa pale kwenye yale maji ya Zamzam.
Okay.
Unaona? Baada ya kukata ile damu ndio mbuzi inaenda inachinjwa.
Ah, kwa maji kando kando na maji ya Zamzam. Lengo ni nini?
Lengo ni kuitoa, yani kutoa lile jini liliomo mle ndani ya yule mtu.
Ah.
Unaona? Kwa hiyo hizo process zote nilikuwa namfuatilia babu, kawa ananifundisha, akawa amenielekeza na dua ya kusoma.
Okay.
Unaona? Basi imeenda hivyo.
Kabla ya kwenda sana, maji ya Zamzam yanahusiana nini na pale? Au kwa sababu maji ya Zamzam yako mtaani. Kuna mwingine anakunywa tu kawaida vizuri, anaona safi, hayana shida, lakini anaweza akasikia hapa akapata kwa mbona kuna majini tena inakuwaje anapenda au yanahusishwa na hii kitu? Kuna siri gani na maji yanatoka Maka?
Ndio.
Mtu anaweza kauliza hivyo.
Yani yale maji ya Zamzam yale. Jinsi kama unakumbuka nimekuambia kunakuwa na ubani wa Maka na kuna udi wa Maka. Kwa maana hiyo yale maji ya Zamzam ni sawasawa na chakula chao mwenyewe yanachokipenda.
Ah, majini.
Ehe, majini. Unapochanganya ubani pamoja na yale maji na ile damu. Kwa hiyo unayapa menyewe yanakula. Unapochoma ubani mle na yale maji yako karibu, utasikia tu, yani utasikia tu yule mtu ni kama vile wanagombania vitu fulani. Wanakula kabisa hivi mle umeshafunika, anakula kabisa vile vitu.
Okay.
Unaona? Sasa ukija kufungua hivi yale maji ya Zamzam hayapo na ile damu imeshakauka, unaona, vyote havipo. Halafu ndio unaliona linaanza kuaga. Kaambia sisi tunaondoka, tunamwacha huru, sisi tunaondoka, tunamwacha huru.
Alafu ndo anaondoka.
Halafu ndiye anaondoka. Yanapoondoka unamwona yule mtu amefunguliwa sasa, fahamu zake zinarudi, anakuwa ni mtu huru.
Mm. Mm.
Lakini anasema anaondoka, yanaenda kutunzwa sehemu. Yule mzee alikuwa anatunza sehemu, anakaa pale pale nyumbani kwa ajili sasa ya mambo yake mengine.
Okay. Mm. Mzee alikuwa anatumia nini kuweza kuhifadhi hayo madude na yakamuelewa au yakamkubalia?
Mzee
Mm.
kulikuwa kuna vitu fulani ambavyo alikuwa anayatulizia.
Okay. Mm.
Unaona, alikuwa anatulizia pale.
Mm.
Alikuwa amefuga bata, alikuwa amefuga njiwa, alikuwa amefuga kuku, na alikuwa amefuga mbuzi na kondoo vile vile walikuwepo.
Okay. Mm. Okay. Mm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Sasa ilikuwa inafikia kipindi yakihitaji damu, inachukuliwa mbuzi moja inatupwa sehemu.
Mm. Mm.
Kulikuwa kule kuna tuseme kuna sehemu kama vile ya mitambiko.
Okay.
Unaona, ile mbuzi ilikuwa inawekwa pale kwa ajili ya kula damu wale watu.
Mm. Okay, okay, okay.
Unaona, walikuwa wanakunywa damu, wakimaliza wanaendelea kukaa pale.
Mm.
Lakini bado alikuwa anawatuliza pale kwa niaba ya kuwafanyia shughuli nyingine.
Mm. Mm. Okay. Aha, sawa. Maji ya Zamzam yanatoka Maka. Nazungumza vitu vilikuwa vinahitajika pale. Kuna udi kutoka Maka na kuna ubani.
Ndio kutoka Maka.
Maka ni mji ambao una picha gani kwenye Uislamu? Ni mji upi yani vipi kulingana na mafundisho ya Kiislamu?
Maka ni mji ambao tuseme Mwenyezi Mungu aliuchagua yeye.
Una utakatifu fulani kulingana na Uislamu.
Kulingana na Uislamu kila kitu.
Mm.
Na ndio maana hata unapotaka kuchinja au kuku au bata au mbuzi, sharti uchinje umeelekea kwenye kibla.
Mm. Mm. Kibla. Mm. Mm.
Unapotaka kushika udhu kusali msikiti, lazima mujenge umehakikisha umeangalia kibla.
Mm.
Kwa hiyo kulikuwa kuna mahusiano fulani kati ya ule mji na ile kibla.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo unapofanya vitu fulani, kwa sababu hata ukililipua jini nasema tumetoka Maka.
Mm. Mm. Okay.
Tumetoka Maka. Yaani ni kana kwamba ndio makao makuu ya wale watu.
Mm. Mm.
Unaona? Tumetoka Maka. Mnasemaje? Sisi tumekuja. Tuna haraka. Kwa sababu wale watu wanatumia njia ya upepo.
Mm.
Wanaenda kasi sana kwa kutumia upepo.
Mm.
Kwa hiyo ukichoma ubani ndani ya dakika 5 limeshatoka Maka na kufika hapa.
Mm. Okay. Okay, sawa. Swali langu lilikuwa ni Maka ni mji mtakatifu kulingana na Uislamu, lakini hawa wazee hao wanaokaa kwenye hawa watu ni waharibifu hawa.
Ndio.
Sasa inakuwaje mji mtakatifu afu wanakaa vitu vichafu kama hivi? Inakuwaje? Kuna mahusiano gani? Mtu anaweza kauliza swali kwa sababu kuna Waislamu pia wanafuatilia hapa na wanapenda kujua na kufahamu.
Asante sana.
Umeelewa? Sasa anaweza akasikia Maka mbona ni mji kweli, tuna kulingana na mafundisho ya Uislamu uko vizuri, lakini mbona wazee wa kazi tena hao waharibifu hao wauaji hao wanakaa kule tena. Sasa huu utakatifu unatoka wapi? Vipi? Yani mtu anaweza akauliza yani.
Ni kweli kabisa. Labda tu niseme kwa mimi nilivyokuwa Muislamu, hata mimi sikufahamu kinachoendelea.
Mm. Okay.
Na nilijua kabisa moja kwa moja kwamba Maka ndio makao makuu, ndio mji mtakatifu mzuri kabisa.
Mm. Okay. Mm.
Na ndio maana katika nguzo za Kiislamu, unaona nguzo za Kiislamu, ile nguzo ya mwisho unaambiwa lazima uende kuhiji Maka kwa mtu mwenye uwezo.
Mm. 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 Okay.
Unaona, unaenda kuhiji Maka.
Mm. Maka
Kwa hiyo tumekuwa tukiamini kabisa kwamba mji wa Maka ndio mji mtakatifu, ambaye ukifika kule, ukikanyaga kule, hata kama kuna madhambi yako yote, unaona yanafanyaje?
Mm. Mm.
Yanaisha kabisa, yanasamehewa kulingana na mafundisho jinsi ilivyokuwa ya Uislamu.
Yanasamehewa yani kulingana na mafundisho ya Uislamu. Okay.
Unaona?
Sawa. Tuendelee. Baada ya babu pale na vingine vingine pale.
Ya babu baada ya kunifundisha sasa pale zile dua, siku moja akaanza kunifundisha.
Mm. Mm.
Amekuja mtu pale mwenye majini akaanza kuniambia sasa inatakiwa uanze kusoma.
Okay.
Unaposoma hii dua lazima italipuka.
Okay.
Kweli alinifundisha dua, unaona kuna dua moja ambazo ni za kawaida ambazo tulikuwa tunazisoma.
Mm. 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 Mm.
Kwa mfano kuna dua moja inaitwa dua tu Al-Fatiha. Unaona?
Al-Fatiha.
Al-Fatiha ile unaisoma, unaona, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, unaisoma mpaka mwisho, halafu unaongeza na nyingine kulu auzu bilabin nas, unaona, maliki nasi ilahi nasi min sharri waswasil khannas.
Mm. Naijua hiyo. Mm. Mm.
Mm.
Unaona, allazi wasufisi duli nas mnalijiniti wa nas. Sasa unapoisoma ile unaliona lile jini sasa linaanza kupanda, linakuja, tikisa mguu, kichwa kinacheza, halafu linapiga kelele.
Mm. Mm. Linakuja. Eh. Mm. Mm.
Likipiga kelele hapo ndio unasikia sasa, hey, tumekuja, mnasemaje, mnasemaje?
Mm.
Unaona,
Limekuja kwa kuumia au kwa furaha? Sasa limekuja kukusikiliza.
linakuja kukusikiliza sasa, umeliita sasa, unasemaje?
Mm.
Ehe, unasemaje? Mwambia ehe, mmemchukua huyu, kwa nini mnafanya hivi? Yes. Na saa nyingine unaweza kukuta mtu ni mgonjwa.
Yeah.
Sasa unamhoji maswali, kwa nini huyu mmeamua kumlaza namna hii?
Mm. Okay.
Miaka yote amelala, mmemtesa.
Mm.
Kaambia ndio sisi.
Mm.
Unaona, ndio sisi. Kwa nini? Alimfanyia mwenzie hivi na hivi, au kuna mtu ambaye alitaka kumwoa lakini yeye akakataa.
Mm. Okay.
Sasa yule mtu anaamua kumtumia vile vitu ili amharibie maisha yake.
Mm. Okay.
Unaona sasa ndio unaanza kulihoji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi inabidi muondoke sasa, maana sio wakati wenu wa kukaa.
Mm. Okay.
Unasikia ninasema basi, na sisi tulipofika hapa tukaona hana hatia.
Mm.
Unaona, hana hatia, kwa hiyo tukaamua tu kukaa, au tukampenda tukaendelea kukaa naye tu.
Mm. Okay. Okay.
Unaona, tukaa naye tu.
Mm. Mm.
Sasa kama mnataka tuondoke, sisi tunaweza tukaondoka.
Mm. Mm.
Unaona, naweza ingine naweza kuambia sisi tunaondoka saa fulani ndio tunataka tuondoke, au hilo ikakupa hata masharti.
Mm. Okay. Mm.
Kama ni hivyo, tafutieni nguo hii yenye rangi hii, tafutieni hiki, tafutieni hiki, kwa jinsi ambavyo wenyewe ameagiza.
Eh. Mhm. Okay.
Kwa hiyo mzee anatafuta vile vitu, akishavitafuta siku yenyewe amesema anavifanyia, yanaondoka.
Yanaondoka.
Kama ni nguo nyekundu anaweza shangaa akamfunga ile nguo nyekundu.
Mm.
Kama ni nguo nyeupe akamfunga, yakaja akawa ameondoka.
Mm.
Lakini kuondoka kwake yanakaa pale kwa nani?
Kwa mzee anayezuia, anayetunza.
Kwa mzee. Yanatulia, anayatunza pale.
Hey. Ikawa ni mara yako ya kwanza kusoma dua na kutoa nini hiyo majini kwa mtu eh.
Ikawa sasa kusoma na kupandisha jua.
Mm. Okay.
Unaona? Sasa nilipofanikiwa siku ya kwanza nilifurahi sana.
Mm. Okay.
Nilifurahi sana.
Mm.
Na babu akawa amefurahi sana.
Eh.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo ikawa kila akija mtu mwenye staili hiyo utasikia tu Hasani njoo.
Eh. Mm. Eh.
Unaona? Naenda pale, shamaliza, nabandika mkono juu ya kichwa, naanza kusoma dua.
Mm. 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 Okay.
Kwa kweli siku nyingine unaweza kushangaa hata hujamaliza ile mistari limeshalipuka tayari.
Mm. Ah, limeshalipuka.
Kishalipuka unakaa pembeni, anaanza kuhoji yeye babu.
Okay. Mm. Okay.
Unaona? Kwa hiyo imeenda hivyo, ikafikia kipindi sasa wakati nimezoea mambo mengi.
Yeah. Ndio.
Nimezoea mambo mengi ya yule mzee, miongoni mwa masuala ya uganga alikuwa anaufanyia, alikuwa na uganga aina kama sita.
Mm. Ndio. Yeah. Ndio.
Unaona?
Mm.
Alikuwa na uganga wa majini ya moja kwa moja. Yeye akikushika tu mkono hivi, siku nyingine tu unaweza kukuta limekuja la hivyo, anaanza kukuelezea matatizo yako yote.
Mm. Mm. Okay.
Kakushika tu kwenye kiganja hivi. Kwa hiyo maisha yako yote anayasomea hapa kwenye kiganja.
Mm. Okay.
Tatizo nini, kila kitu.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni aina ya kwanza.
Mm.
Aina ya pili ilikuwa ni ya kwenye maji.
Okay.
Unaona?
Mm.
Umekuja pale, anaweka chungu chake special na maji yamo mle, anamwaga dawa, halafu maisha yako yote unayaona pale kwenye maji.
Yeah. Kuna maji. Okay.
Jinsi ulivyopita misukosuko mpaka kufikia hatua chanzo cha ule ugonjwa, kama ni ugonjwa, kama ni matatizo aliyekufanyia, unaona kila kitu.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo ni vitu vingi vilikuwepo. Kuna vingine vilikuwepo vya kumwaga sasa ile mizimu yenyewe, zile za nani, za wanaita za pingu zile.
Okay. Mm. Okay.
Kuna kuwa nasoma na mwaga, anaanza kukuelezea, ndio ilikuwa hivyo.
Mm. Okay.
Na kwa hiyo huko nikawa sikubezi sana, lakini kuna vitu ambavyo nikawa nimeelekezwa.
Mm.
Nikawa namuona babu siku nyingine ukifika pale, siku hiyo amechoka kupika.
Mm. Yeah.
Anakuambia tu mjukuu wangu, hebu washa moto hapo sasa tupate chakula.
Okay. Mm.
Unawasha moto hapo, unatenga hapo chungu kama ni sufuria, unafunika juu yake, unaona?
Mm.
Anakuambia kachukua ile dawa pale na ubani.
Yeah.
Unaona? Unachukua ile dawa na ubani vilikuwepo kwenye kibuyu fulani hivi, unachanganya vyote, unaweka kwenye moto, unanuia chakula unachokitaka.
Yeah. Mm.
Unaona? Unanuia chakula unachokitaka wewe.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo mnakaa pale mnaongea na babu, baada ya dakika 5 tu anakuambia nenda kafunue sasa hapo, wote chakula tule. Unaona? Unaenda kufunua, keta pale tayari chakula ambacho mmenuia kinakuwemo. Unaona? Kama ni wali nyama, unakuta humo mle wali nyama.
Yeah. Mm.
Unaona? Kwa hiyo
Majini ndo analeta.
Yes.
Ah, sawa.
Majini yanaleta.
Kwa hiyo pale sasa wewe ndo, kwa sababu ulikuwa mtoto pale, unaangalia vile ulivyovimisi vile vyakula vile.
Vile vyakula sasa, kama pilau, nyama, kuku hivi unavionaona tu pembeni, mayai manini.
Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo unanuia hivyo.
Okay.
Sasa sio kwa babu.
Eh.
Kwa hiyo unataka tu unachokitaka.
Na kunuia hapo inabidi afanye mmoja au wote?
Ni mimi, kama ni mimi nilikuwa nachukua ile dawa naenda nanuzia pale, basi namaliza.
Mm. Okay.
Unaona? Kama ni babu anasema nuia chakula hiki na mimi nije nile pamoja.
Eh. Mm. Okay.
Unanuia kile chakula, kinakuja, mnakula.
Mm. Mm. Okay.
Unaona?
Eh.
Kwa hiyo imeendelea hivyo, imeendelea kadiri muda ulivyokuwa unaenda.
Mm. Ndio.
Nilikuwa napata vitu vingine vingine.
Mhm.
Unaona?
Yeah.
Napata vitu vingine.
Ndio.
Naweza mkaongea mpaka usiku. Usiku. Sasa akashindwa kukusindikiza, anakwambia ndugu zako hawa hapo watakusindikiza.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo kunakuwa tuna majini pale baadhi.
Mm.
Wewe unapoondoka wenyewe wako nyuma.
Wenyewe wako nyuma.
Wanakusindikiza kwenda nyumbani.
Okay.
Unakata kona na wao wako nyuma.
Mm.
Ila hawakusogelei kwamba mwende sambamba, wanakuwa nyuma yako tu.
Mm. Okay.
Kila ukikata kona wapo, kata kona wapo. Utasikia tu wanaongea. Unakata kona wapo tu.
Yeah.
Unakata kona wapo.
Eh.
Paka unapofika nyumbani wao wanarudi tena.
Mm. Ah, wanarudi.
Kwa hiyo wanakuachia wewe unaenda nyumbani.
Mm. Unachokisikia pale ni sauti.
Unasikia sauti.
Huwaoni lakini kwa macho.
Unawaona kwa macho wamevaa kanzu, unawaona?
Ah, wakiwa na muonekano wa kutisha au wa kawaida?
Wa kawaida tu.
Urefu wao ni wa kawaida.
Urefu wao ni wa kawaida tu.
Ah.
Urefu wao wa kawaida tu.
Kwa hiyo wanajishape kulingana na
Unaona? Na wewe jinsi ulivyo tu, yani unaendana nao, ila tu hawakusogelei.
Ah, okay. Mm.
Hawakusogelei kabisa.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo unaenda nao.
Na wanakuwa kama wangapi?
Siku nyingine unakuwa hata kama ni wanne, unaona?
Mm. Mm.
Wanakuwa ni wanne au ni watatu.
Yeah.
Kwa hiyo wanakusindikiza.
Ulikuwa huogopi?
Hapana, nilikuwa nimeshavaa ujasiri huo na mimi nikaa nimezoea.
Okay.
Na nilipozoea sasa, kilichokuja kunitokea na mimi nilipozoea, unaona, kwenye chumba changu ambacho nilikuwa nalala sasa, unaona, nikaanza kusikia hali fulani imeanza kubadilika kwenye kile chumba.
Mm. Mm. Okay. Mm. Ndio, ndio. Mm. Okay. Aha.
Na mimi nilivyokuwa sasa, kile chumba changu nilichokuwa nalala kilikuwa ni chumba safi kabisa, yani kilikuwa kisafi.
Mm.
Sasa sikujua ule usafi unafanyaje.
Mhm.
Nilikuwa najikuta tu yani nakipenda chumba kiwe kisafi.
Unapenda kukisafisha.
Unaona? Kukisafisha.
Eh.
Sasa wakati nimeweka mazingira ya kusafisha kile chumba kinakuwa kinang'aa vizuri.
Mm.
Sasa ikifika asubuhi unasikia harufu ya manukato safi kabisa mle ndani.
Eh. Ambayo wewe huja spray.
Sinayo.
Okay.
Unasikia harufu nzuri kabisa ya mtu.
Mm.
Ikifika mchana unasikia harufu nyingine ya manukato nyingine kabisa safi.
Mm. Okay.
Ikifika jioni unasikia harufu nyingine tena ya manukato inabadilika.
Inabadilika. Okay.
Unaona sasa?
Mm.
Sasa nikawa nafurahia ile hali, nafurahia ile hali, nafurahia kwa kweli.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikatokea mpaka vijana wenzangu wote wakawa kama vile wananiogopa.
Mm. Wanakuogopa.
Wananiogopa.
Mhm.
Sema, Hasani, wewe umekuwaje siku hizi?
Eh.
Mbona umekuwa mtu wa tofauti sana?
Mm.
Kwa sababu hata uvaaji wangu mimi toka mdogo nilikuwa ni smart.
Eh.
Yaani nitakapovaa kisha nimekuwa safi kabisa.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa sio wa ovyo ovyo.
Mm.
Unaona? Nilikuwa sio wa ovyo ovyo.
Mm.
Unaona? Kumbe katika hiyo
Okay. Mm.
hali kumbe kuna jini ambalo liko kwa mama ambalo linaitwa Maimuna.
Eh. Aha. Okay.
Unaona?
Mm.
Maimuna kumbe naye alikuwa na mtu mwingine ambaye yule mtu mwingine akawa amenipenda mimi.
Eh. Ah, okay.
Unaona?
Mm.
Akawa amenipenda mimi, ikawa tunalala naye kwenye chumba.
Okay.
Unaona? Kwenye chumba changu mle tunalala. Sasa mimi sijijui, unaona?
Mhm. Mm.
Sijijui kumbe nina mtu nayelala naye mle.
Jini au mtu wa kawaida.
Jini, unaona?
Okay. Mm.
Jini.
Mhm.
Kumbe ndio ile inayotoa asubuhi inatoa perfume nyingine, mchana nyingine, jioni nyingine.
Lengo ni kukufurahisha au lenyewe tu mitoko yake linaamua linukie tofauti tofauti?
Unaona? Lenyewe tu kunifurahisha mle ndani. Sasa mimi nikawa najua tu ni hali ya kawaida tu, harufu inatokea.
Okay, okay.
Mama, mbona mle kwangu kuna hiki na hiki?
Eh, eh.
Asema hiyo ni hali. Kumbe mama yeye anajua ni nini kinachoendelea. Hiyo ni hali tu ya kawaida, kwa hiyo isikupe shida sana.
Ah, okay. Mm.
Na mimi nikawa nimefurahia.
Mm.
Nimefurahia. Nimeendelea kukua hivyo kukua hivyo.
Mm.
Sasa nikaanza kuota ndoto zingine sasa ambazo zikaanza kunichanganya japo sijui ni nini.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Unaota unafanya tendo la ndoa, Wakati umesinzia, unaona, fanya tendo la ndoa na mwanamke mzuri kabisa, mzuri kabisa, mzuri.
Mm. Okay. Okay. Mm.
Unaona, nasema hii hali nini?
Mm. Mm.
Au umelala tu usiku unashangaa tu, ni kama vile umebanana na mtu, unajiona uko peke yako, lakini kumbe kuna mtu mwingine kalala pale.
Mm. Okay.
Yaani unaona kama vile mko wawili mnabanana, unataka kusogea hivi, unaona kama vile kuna mtu, unaona kama vile kuna ukuta, kumbe hamna.
Mm. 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 Okay.
Unaona kitanda bado, kumbe tulikuwa tunalala wawili.
Mm.
Kwa hiyo lile jini kali limetokea kunipenda Maimuna bila mimi kujijua.
Okay. Maimuna. Mm. Okay.
Unaona?
Mhm.
Na ilipotokea kunipenda hivyo, ikapelekea sasa mpaka, unaona, ikapelekea hali sasa kuwa na ugomvi hata kwa mabinti.
Mm. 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 Ah, visichana.
Visichana sasa ikawa ni ugomvi sasa, ni ugomvi.
Ehe. Eh, eh.
Unaona? Ikawa ni ugomvi. Kwa hiyo hii hali ikaendelea hivyo.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa maisha ndivyo yalivyokuwa.
Okay.
Upande wa baba yangu naye jinsi ilivyokuwa, yeye nilichoanza kukiona kwa baba,
Mm. Yeah. Yeah.
kile kijiji kulikuwa kuna, walikuwa wanamfahamu, hata kwa wale ambao wananifahamu wanamfahamu pale Bukoli, alikuwa anaitwa Mwalimu Yusufu.
Okay. Okay.
Yule Mwalimu Yusufu alikuwa ni maarufu sana pale Bukoli, na sio maarufu tu, alikuwa ana umaarufu fulani ambao alikuwa anaufanya.
Mm. Mm.
Kwa mfano, mwizi alikuwa akitokea,
Mm. Mm.
wanakimbilia kwa yule mzee.
Okay.
Wakikimbilia kwa yule mzee, wanakuja kujieleza, sisi tumeibiwa hiki na hiki na hiki na hiki.
Mm. Mhm.
Mmeibiwa na hiki, wanasema sema mnasemaje?
Mm. Yeah.
Tunataka vitu vyetu virudi.
Mhm.
Virudi, sawa.
Mm.
Wanaelewana hapo, mna shilingi ngapi? Tuna shilingi kadhaa.
Yeah.
Nasema basi sawa, wekeni mezani.
Okay.
Wanaweka mezani, mzee anavuta vitabu vyake, analeta pale.
Mhm.
Mwanzo nilikuwa naona tu kulikuwa kuna hizi taa zile za wanaita zile chemli, halafu na mti wa mkomamanga, kulikuwa kuna kipisi fulani cha mti wa komamanga kina matawi mawili mbele.
Mm. Chemli, yeah. Mm. Yeah.
Unaona?
Mhm.
Alikuwa anakichomeka pale kwenye ncha ya ile taa ile, kina chemli kinaning'inia, halafu anasogeza pale vitabu vyake.
Ya chemli. Mm. Mm.
Unaona? Anasogeza na kitezo pale, letee moto Hasani, nafuata moto.
Mm. Mm.
Unaona?
Okay.
Kulikuwa kuna ubani special pale.
Mm.
Unaona? Sasa anaanza kupekua vile vitabu.
Mm.
Wakati huo ameorodhesha vile vitu vilivyoibiwa kwa yule mtu, ameviorodhesha viko pale.
Ah, ambavyo okay, sawa. Mm.
Unaona? Anaviweka karatasi yake na kwa iko pale, ubani uko pale tayari anauchoma.
Mm. Yeah. Mm.
Baada ya kuchoma sasa anafungua kile kitabu, anaanza kusoma huku anaandika.
Okay.
Kulikuwa kuna karatasi moja, halafu na kuna kalamu moja ilikuwepo special, sio kalamu hii ya kawaida.
Mm. Mm.
Kulikuwa kuna kalamu fulani ya mti fulani unaitwa kama, ni kama vile mua fulani, ilikuwa inaitwa kama misonobali, kitu kama hichi.
Mm. Eh.
Yaani inakuwa
Ni wa porini porini. Mm.
sio ya polini, ni mti fulani kama mua fulani hivi, yale mamiwa meupe.
Mm. Ah, okay. Eh.
Sasa kuna mti fulani ilikuwa inaitwa misununu, ya misununu.
Okay.
Ile fimbo yake hata ukifanya hivi inanepa tu, haikatiki, haikatikagi ile.
Haikatikagi. Okay, sawa.
Kwa hiyo alikuwa amechonga kalamu staili hiyo, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Alafu kulikuwa kuna wino wake special, anachovya mle, anaandika maandishi anayotaka, anachovya mle, anaandika, anachovya, anaandika.
Ehe.
Sasa anapokuja kumaliza kuandika, anakikunja kile karatasi, anakifunga kwenye uzi mweusi, anakining'iniza kwenye ule mti wa komamanga, kinaning'inia.
Mhm. Mm. Yeah. Mm.
Chini yake kuna kitezo na moto, anaweka na ubani, halafu anaanza kusoma wakati kinaning'inia kile kikaratasi ambacho alikuwa anaandika.
Mhm. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo anapoanza kusoma, anasoma, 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 anasoma.
Yeah.
Unajikuta saa nyingine akamaliza mstari kale ka sehemu alikuwa anakasoma, au akashindwa kumaliza ile mstari, halafu baadaye mnasikia hodi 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 hodi, karibu, hodi, haya karibu, kaambia nini?
Mm. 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 Yeah. Mm.
Wanatoka nje, wanakuta wale watu walioviiba vile vitu wako pale, wamevibeba,
Mm. Umekuja navyo.
wamekuja navyo. Na sio kuja navyo tu, wanaomba msamaha, wanalia, wanaomba msamaha, tusamee, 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 tusamee.
Okay.
Yule mtu mwenye vile vitu anatoka ndani, anakuja kuangalia, anasema
Mm.
Vipi? Na hata kama akijaribu kusema mimi sijaibiwa, sema hamna, tuliiba kwako, tuliiba kwako, tuliiba kwako kabisa, tuliiba kwako usiku. Na maana ukumbuki, tuliiba kwako, sema mimi sijaibiwa, hamna, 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 tusamee, tusamee.